Wasalimu mkutano katika jina la Yesu Kristo. Nina moyo wa shukrani mbele zenu asubuhi ya leo kuwaona tena. Ninaweza kuwauliza habari ya kuamka. Mmeamka vizuri? Mungu asifiwe sana. Nami nimeamka, ninasema asante kwa Mungu wetu kwa sababu ametutendea mema. Leo ni siku ya 4 asubuhi, alafu ninakuletea ujumbe kama vile tulivyozungumza siku ya pili asubuhi. Ninakuletea kwa yale yale mambo tuliyoyazungumza, mambo yanayofanya kasirani ya Bwana iteremuke au mambo yanayofanya kasirani ya Mungu kushuka, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kuwa katika kasirani na mambo yakawa mabaya zaidi, kwa sababu tangu zamani za kale ilikuwa hivyo. Kitu kimoja nilitaka kuongeza leo ni tutasoma katika kitabu cha Daniel sura yake ya 9 aya yake ya 13. Kuna neno ambayo tutasoma pale. Tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumuomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuyahacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Ni neno la Bwana. Basi tupate muda basi kwa kukagua neno hii, lakini tungeomba Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno limesomwa asubuhi ya leo. Ni neno ambalo linaendelea kwa ajili ya mkutano huu wa leo na wote wanaotusikiliza. Ninakuomba Bwana, uongozi wako uwe pamoja nasi, hata kila mmoja apokee sehemu yake katika jina la Kristo Yesu, amen. Tunawapenda sana. Na neno la leo ambalo tunaweza kulizungumza pamoja nanyi leo ni maombi. Siku ya pili tulizungumza kwamba toba inageuza kasirani ya Mungu, lakini tulizungumza mengi kwa ajili ya toba. Lakini leo nilipenda nizungumze nanyi ya kwamba maombi ya watakatifu inageuza kasirani ya Mungu. Na ikiwa kama maombi ya watakatifu inaweza kugeuza kasirani ya Mungu, Biblia, neno la Mungu linatuambia wazi. Danieli alikuwa wakati mmoja yuko katika uhamishoni, na wakati alikuwa katika uhamishoni alizoea kusoma vitabu. Na wakati alizoea kusoma vitabu, alafu akaenda kugundua nafasi moja ya kwamba katika uhamishoni watafanya miaka 70 au miaka 70. Wakati Danieli aliona hii, akaomba Mungu, akaanza kuombea Jerusalem huruma, akaanza kuomba huruma kwa ajili ya dhambi walizozifanya, akaomba kwa ajili ya makosa na mabaya walioifanya. Lakini neno la Mungu linasema mabaya haya yamepata watu, yalitupata. Hapa ni Danieli anasema mabaya haya yote yametupata ni kwa sababu hatukumuomba Mungu atupatie fadhili zake, na hatukutaka kuacha njia mbaya. Na ikiwa kama hatukutaka kuacha njia mbaya na kutubu na kurudia tena, na ndiyo maana mabaya haya yametupata. Lakini kitu kimoja ninaona hapa anataja maombi, ni kwa sababu hatukumuomba Mungu, ni kwa sababu hatukutambua siri iliyopo katika kasirani ya Bwana.
Wakati unatubu dhambi zako mpendwa, wakati unapitia toba iliyo ya kweli kamili, jambo moja ninaweza kukwambia ya kwamba ni afadhali kupiga magoti na kuendelea kuomba, kuombea nchi, kuombea jamaa yako, kuombea ulimwengu ambao sasa umechafuka. Maombi ni silaha ya Mkristo. Maombi inabadilisha kasirani ya Bwana. Ninataka kukuambia ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 aya yake ya 27, ninaenda kuona maombi ya Mfalme Sulemani ndani ya hekalu. Badala ya kujenga hekalu na kuimaliza, Mfalme Sulemani akaenda madhabahuni, akapiga magoti yake kwenda kuomba Mungu. Na wakati alipiga magoti yake kwenda kuomba Mungu, aliomba maombi nafasi hii: wakati nchi itapatwa na njaa, wakati nchi itapatwa na tauni, wakati nchi itapatwa na makosa mbalimbali, Mungu ninakuomba kila yeyote yule atakayeingia nafasi hii na kuinua mikono yake kuelekea madhabahu hii au kuelekea hekalu hili, ndani ya hekalu, ewe Mungu msikilize. Hapa tena kuna faida ya maombi mpendwa, kuna faida ya maombi. Faida ni kwamba wakati wowote tunapoomba Mungu, tukiomba katika jengo ambayo Mungu ameifanya, Mungu anasikiliza. Angalia jengo kama na hili imewekwa kwa ajili ya kumuomba Mungu. Mpendwa unanisikiliza. Lakini leo dunia imetukataza tusiingie hapa. Dunia imesema haiwezekani tuingie na kukutana kwenye mikutano. Inataka kuachanisha watu, lakini haitaki tena ushirika. Kitu ambacho kinaenda kuumiza leo ni kuona tangu zamani za kale watu, tangu tulipozaliwa hatukuwahi kuona jambo kama na hili. Lakini inawezekana zamani za kale kuna wakati fulani jambo hili lilifika. Sasa tutaelekeza mikono yetu wapi? Sasa ni wapi tutaenda kusudi tuelekeze mikono yetu? Na kama ulimwengu umekataa, ulimwengu unapinga mikutano leo kwa sababu ya magonjwa, lakini kila mmoja anasema ya kwamba haipendezi kabisa kuingia, ni kanisani tu. Ninakuuliza mpendwa, kanisani tu ndio nafasi ambako watu wanaweza kuambukizwa sana? Lakini hata kama wanafunga hapa, hawajafunga bado milango ya mbingu, kwa sababu mbingu za Bwana zinaendelea kuwa wazi kwa ajili ya watakatifu. Kitu kimoja nitakwambia mpendwa ni kwamba tujipe moyo, tusiogope. Kuna wakati Yesu alifukuzwa ndani ya hekalu. Wakati ule alisema roho ya Bwana ni juu yangu. Alafu makuhani wakajiuliza, huyu mtu roho ya Bwana ni juu yake namna gani? Makuhani wengi walijiuliza, roho nani anampaka mafuta? Nani anamtia katika kazi ya ukuhani? Lakini walimupiga, wakamkimbiza, wakatoka nje. Yesu aliona nafasi nyingine, alipanda kwenye milima. Na sisi wapendwa, wakati wote tunapopatikana mu maisha, iwe nyumbani, mahali pengine pote, muwe wawili watatu, muombe Mungu. Leo dunia inasema kanisa lifungwe, lakini kanisa limezaa. Limezaa makanisa mengi. Maana majamani nyingi sasa wanakusanyika jamaa mbili, jamaa tatu, kanisa moja inazaa kanisa 50. Mpendwa unayenisikiliza, tukiendelea kufata dunia hii inaweza kutukosesha. Tusibakie mu distraction. Tusione ya kwamba dunia hii tutaifuata jinsi inataka. Sisi ndiye mwangaza wa dunia. Kanisa ni mwangaza. Lakini wakati wote tunataka kwenda kwenye hekalu, dunia inasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Lakini niko ninaona mahali pengine pote walevi wanakunywa na wengine wanafungua. Ni kusema lengo ni nini? Tunatafutwa ni sisi kanisa. Na ikiwa kama kanisa limetafutwa, ni sherti watakatifu wa Mungu kuomba Mungu.
na kujitia na kuingia kwenye murago na kuendelea kumsihi Mungu hata Mungu atusaidie. Tuelewe ya kwamba wapendwa, ni wakati wa kuomba. Amka katika usingizi, ufufuke katika wafu, na Bwana atakuangaza. Ni wakati wa kuomba, maana tukiachilia jambo hili itakuwa shida wakati mwingine. Tukiachilia jambo hili itakuwa matatizo wakati mwingine. Ni afadhali kama kanisa la Bwana tusimame, tuamuke, tuombe Mungu, kwa sababu maombi ya watakatifu inabadilisha kasirani, inaweza kupunguza kasirani ya Mungu. Tukisoma Luka 18 haya yake ya kwanza, maandiko matakatifu yako yanatuambia wazi, inasema ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Yesu mwenyewe alisema hile kwa sababu alitaka kuambia watu waendelee kumwomba, wala tusikate tamaa. Watumishi wa Mungu, tusikate tamaa. Tunajua ya kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza kukata tamaa, kuna wakati mwanadamu anaweza kuvunjika, lakini ninakusihi kuja kwa Yesu, endelea kumwomba Mungu na jambo hili litapita na Mungu atabadilisha majira yake. Imetupasa kumwomba Mungu. Tukiangalia Waefeso sura yake ya 6, tukisoma ile aya ya 18, na ninajua ya kwamba neno la Mungu linatuambia kuwaombea pia watakatifu. Imetupasa kuombea watakatifu. Hapa Mtume Paulo anaanza kusema ya kwamba inabidi kuniombea na mimi. Kwa nini tutawaombea watakatifu? Tutawaombea watakatifu ili wapate ujasiri wa usemi, wapate ujasiri wa kufumbua vinywa vyao kuitangaza Injili. Lakini leo ni shida, hata watakatifu nao wanakumbwa, wakuu viongozi wanakumbwa. Wakuu viongozi, kwa nini tunakumbwa? Ni wakati sasa wa kuomba, ni wakati sasa wa kumlilia Mungu, ni kumuuliza Mungu nasema nini kwa ajili ya jambo hili. Lakini sasa tunatafuta pesa. Leo dunia inakamata hata wakuu viongozi na kuwatia kwenye uongozi mbalimbali. Namna gani mkuu kiongozi au washirika au wa jambo fulani, wakuu wa dini, kwa nini watajiingiza wakati au kwa kazi ingine ya kuanza sasa kuchunga kesi za corona, kuanza sasa kuchunga pesa zingine, pesa nyingi? Namna gani tunataka kupoteza misioni ambayo Kristo Yesu alitupatia? Hatukuitwa kwa sababu ya hili. Tuliitwa ili kuitangaza Injili kwa ujasiri. Hatukuitwa kwa sababu ya pesa. Namna gani tunaweza kukumbwa? Namna gani hatuwezi kusema ni wakati wa kuomba sasa? Kila mmoja wetu akamate jukumu na kuambia waumini wake na kuambia nchi yake na kusema ya kwamba inatupasa kuomba. Wakati unataka kusabia mamilioni ya pesa, utasemea kanisa lianze siku gani? Mbingu za Bwana zinakuona. Mbingu za Bwana zinakuona. Mbingu za Bwana zinakuona. Inatupasa sisi kusimama kwenye Injili. Hatuko pale kwa sababu ya kulinda mfuko wa serikali. Ni sherti tusimame kwenye Injili ya Kristo, tupate ujasiri kama vile watakatifu, tumlilie Bwana, kwa sababu haiko vizuri milango ya kanisa kufungwa. Tunaweza kufanya miezi na miaka, tunaweza kufanya miaka ya ajabu. Wapendwa, ninakuja kukuambia ya kwamba ni wakati wa kuomba. Omba pamoja na jamaa yako. Ikiwa kama kuna wamoja wanarate misio yao, lakini sisi tuombe, tumwambie Mungu jambo hili na limalizike. Tutangaze kumalizika kwa jambo la magonjwa hii ya corona. Tutangaze sasa mkutano wa watakatifu wa Mungu ukusanyike. Ni wakati sasa tunaweza kuinua macho yetu tutazame mbingu. Ni wakati sasa mbingu za Bwana zitasema kwa ajili yetu. Wapendwa, ni wakati wa kuomba. Kanisa Tuamuke, tusisinzie, maana maandiko yanasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Kristo anaenda kutuangaza wakati tunapoamuka kutoka katika usingizi. Pesa haiko kitu. Wangapi wanatupa pesa? Wangapi wanatupa pesa wandugu jameni? Ni wengi wanatupa pesa, na matajiri mengi wengi wanakufa ovyo kwa ajili ya pesa. Ile gari watakununulia si kitu, ile pesa watakupatia si kitu. Yesu anakurudisha tena. Rudia tena kwenye msimamo, rudia tena kwenye msimamo. Unakumbuka wakati Yesu anapindua meza? Kuna wakati Yesu aliingia katika hekalu anapindua meza. Yesu ana uwezo wa kupindua mambo mbalimbali na kila uongozi mbalimbali. Inatubidi sisi watumishi wa Mungu tubaki katika kazi ya Mungu, tusijiingize mu mambo mbalimbali. Unaona kwamba jambo hili ni rahisi? Jambo hili si rahisi. Jambo hili si rahisi. Jambo hili litaua. Wainonsa watakufa. Watu ambao hawana probleme watakufa. Tuombe Mungu ili Mungu abadilishe majira. Tuombe Mungu ili tauni imalizike. Tuombe Mungu ili msaada uonekane kutoka juu. Tusilale usingizi kama wengine wanavyotaka kulala. Tusitamani kutafuta pesa ya damu. Kuna wakati wale wale ambao wanaleta jambo kama na hili, wana ambao wanatuletea ubaya kama na huu, na ndio wale wanatuletea tena pesa ili tuilinde. Haiwezekani. Kanisa tuamuke. Haiwezekani mabara zifungue. Haiwezekani watu wakunywe mambo mbalimbali na watu wanawaona. Lakini tunapoingia kanisani watu wawili, watu watatu pale, na jeshi linafika na kila watu wanafika kuja kufunga na kusema ya kwamba tunaenda vibaya. Uko macho na unanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wewe kuamka na kutangaza kazi za Injili. Ni wakati sasa Injili inaendelea na ipambe moto. Tukibakia mu distraction bila kuomba tutamaliza mwaka na miaka, na tunabakia milango ya makanisa inafungwa, na haiwezekani. Ni afadhali kuamka. Ita watu kwenye maredio, ita watu na waambie tuombe Mungu jambo hili limalizike. Mungu akupe neema, Mungu akutendee mema, Mungu akusaidie upate kuamka wewe na nyumba yako, kwa sababu tunaishi katika nyakati mbaya ngumu za hatari, nyakati ambayo parapanda sasa inataka kwenda kulia. Ni afadhali sasa kujipanga sawasawa, mpendwa. Ni afadhali sasa kujua ya kwamba Kristo Yesu yuko mlangoni. Wewe ambaye bado haujatengeneza maisha yako, ninaenda kukuita. Wewe ambaye ulilala usingizi siku za kutosha bila kuomba, ukaona ni kawaida, ninaenda sasa, Kristo anaenda kukuhitaji. Ni afadhali sasa upige magoti na kuomba. Haiko wakati wa kusinzia kwenye vitanda vyenu. Haiko tena wakati wa kusinzia na kubakia mu distraction. Ni wakati sasa wa kuomba. Kanisa tuombe Mungu. Kanisa tuombe Mungu kusudi Mungu apitishe jambo hili. Kwa nini tunaweza kupendeza shetani? Kwa nini sasa tunaweza kupendeza shetani? Ikiwa kama kwenye mabasi watu wangeliingia watu 8, kwa nini kanisa hatuwezi kuomba watu 20 au chini ya 20? Lakini watu 10 wakipatikana wanafungwa. Kwa nini? Inabidi tuombe, inabidi tusimame kwenye msalaba wa Yesu, tusimame kwenye msimamo wa Injili. Watu wengi wanaogopa kufa. Uelewe kwamba kulikuwa wafia Injili tangu milele. Kulikuwa wafia Injili tangu milele. Omba Mungu akusaidie. Msaada wetu uko kwa Yesu. Tukimwomba Mungu atabadilisha majira. Tukimwomba Mungu magonjwa ya tauni hii itaondoka. Tukimwomba Mungu shida ambayo tunaipitia leo itatoka. Danieli anasema haya yote yametupata kwa sababu hatukumuomba Mungu.
Wakati tuliposikia jambo hili linatoka China au China, tulipasha kuanza maombi kwa ajili ya jambo hili, lakini tukaona ya kwamba ni magonjwa yao. Wakati unapofurahia jambo lingine, tulisikia hata marais wengine wanasema iko maladie chinoise. Tuombe Mungu atusaidie na Mungu atupe neema. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Ni wakati wa kuomba, wakati wa kuvaa magunia ili kwamba jambo hili lipite. Wache basi nisimame pale. Nilitaka kukuita mpendwa, nilitaka kukualika. Inawezekana hauna nguvu za maombi tena, inawezekana unalala usingizi, lakini ninakusihi, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kufunga na kuvaa magunia, ni wakati sasa wa kuliombea kanisa, ni wakati sasa ya kuombea Wakristo, maana tunaweza kuingia mumanka ganye. Kuna wengine wataingia katika dhambi na wengine si wazi kama tukifungua tena milango wale wote wataingia tena kanisani, maana wengine watavutwa na ulimwengu, na ndio mbinu za mwovu shetani. Lakini kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, yeye atakupatia pumziko la milele. Ukikuja kwa Yesu atakupatia nguvu za kuomba. Roho Mtakatifu atakutia nguvu. Usiogope, Mungu atakusaidia. Danieli walisema asiombe, lakini alipanda kwenye chumba cha juu akaomba, mikono ya uso wake, dirisha yake akaifungua kuelekea Yerusalemu. Nasi tunapoomba, hata hatuko katika kanisa hili, hata kama hatuko katika nyumba hii, lakini tunajua ya kwamba macho yetu na imani yetu iko Yerusalemu. Imani yetu iko kwa Yesu Kristo, na Yesu atatusaidia, Yesu atatuwezesha. Kuja kwa Yesu, omba Mungu na Mungu akusaidie. Kanisa omba Mungu, kanisa omba Mungu. Wachungaji tuombe, tuombe wainjilisti, tuombe wa mama, tuombe wa baba. Mungu atatupa neema, Mungu atatusaidia ya kututosha katika jambo hili ambalo linaangamiza sasa. Mungu atupe neema. Tutaomba Mungu aturudishie tena nguvu za maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu katika mambo yote. Tunasoma hapa habari ya Danieli. Danieli walimwambia ya kwamba asiombe, lakini aliingia kwenye chumba cha juu. Mungu utusaidie, amsha kanisa kuomba, kwa sababu siku zinaendelea. Tunaendelea kutii amri ambayo imetolewa na ulimwengu, lakini Mungu utusaidie, utuwezeshe hata jambo hili lipite, jambo hili limalizike. Utupe neema, utuwezeshe mwamba wa salama yetu. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Amsha kila anayesinzia, amsha kila anayesinzia. Utusaidie tukuombe Baba, utuwezeshe katika mambo yote. Tunakuomba Yesu utupe neema, tunakuomba Yesu utuwezeshe, tunakuomba Yesu jambo hili likome, tunakuomba Yesu mwamba wetu wa neema uendelee kuwa pamoja nasi, usitupungukie wala usituachilie. Bwana, tunatangaza magonjwa haya kumalizika tangu sasa katika jina la Yesu. Tunatangaza magonjwa haya kumalizika katika bara la Afrika kwa jina la Yesu. Kwa tunatangaza kwenye bara la Europa, tunatangaza kwenye bara la Amerika, la Asia kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza neema, tunatangaza utukufu wako Bwana Yesu. Mbinu zote za shetani, kila makusudi ya giza ishindwe na kuharibika kwa jina la Yesu. Mipango yote ya kuzimu na Hades, mipango yote ya Freemasonry, mipango yote ya Wailluminati, mipango yote kinyume na mapenzi yako ishindwe na kuharibika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, ulituahidi kwamba chapa hii haiwezi tupata sisi hapa duniani, lakini tutaona tu kwa mwanzo, lakini Bwana tutakuwa tuko milele pamoja na wewe. Utupe neema, utuwezeshe, kwa sababu kuna azuiaye ambaye ni Roho Mtakatifu. Endelea kutusaidia. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ninawatakieni mchana mwema, mchana wa amani, kila nafasi mtaenda. Usiogope, Bwana yuko pamoja nasi. Hautakufa njaa, Mungu wa Eliya atakuhudumia.
Ninajua kwamba Mungu anaishi mpaka sasa, atakuwezesha na usiwe na la kuogopa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ninajua ya kwamba hauwezi kulia, hauwezi kuregrete kukua hapa asubuhi ya leo, na ninajua mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Basi inua mikono yako pamoja nami. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Enendeni kwa amani ya Kristo na tusalimiane.